Kimsingi tumesema sasa dunia ni kijiji, watu kwa kiganjani.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaviva amesema uwepo wa daftari la makazi utaisaidia serikali kujua kila Mtanzania alipo na shughuli anayoifanya. Amesema hayo katika ufunguzi wa semina ya siku moja kwa wadau wa sekta ya mawasiliano iliyofanyika katika ukumbi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambapo amesisitiza umuhimu wa kutumia vizuri mitandao kwa faida za kiuchumi na kuleta tija kwa taifa.
Nielekeze wakurugenzi, mko hapa, ninaomba nielekeze na naomba niagize kila mkurugenzi kwenye halmashauri yake, kila mkurugenzi kwenye manispaa yake ahakikishe kwamba daftari la wakazi na kuwepo, tuweze kuwajua na kuwatambua kila Mtanzania anaishi Dar es Salaam yuko wapi, anafanya nini na shughuli zake ni zipi. Lazima tujue. Mkurugenzi, naomba hili mwakisha mnalimaliza.
Ameongeza kuwa serikali inajitahidi kuweka mazingira mazuri katika sekta ya teknolojia ili kuwawezesha wadau kuwekeza katika sekta hiyo.
Tutumie mtandao hii kwa faida za kiuchumi. Tutumie mtandao hii kwa faida za kiuchumi, zitusaidie kuinuka, zitusaidie kufanya biashara, zitusaidie kuwa na watu wenye tija. Uchumi maofisini, unaweza kupunguza makaratasi kwa kutumia internet, kuwasiliana na email pale ndani. Tayari umepunguza karatasi, uandishi wa karatasi. Nimeona taasisi moja watumia internet, bwana wewe nani, moja kwa moja na kuwasiliana na wewe.
Upande wake, mkurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Mhandisi James Kilaba, amesema lengo la semina hiyo ni kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mitandao, makosa ya mitandaoni pamoja na sheria na adhabu za makosa hayo. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.